Yule aliye shambani amwambia, mimi siye mwenyewe, mimi ni mfanyikazi tu, siwezi kukuambia chochote. Subhanallah. Itakuwaje sasa? Abu Hanifa ikabidi amwambie nielekeze kwake. Akamwambia ingia mjini, ukifika town utaona nyumba, nenda upande huu, upande huu utakuta nyumba ina mlango hivi, bisha hapo gorofani, atatoka mwenyewe. Thabit akaenda akabisha. Alipobisha, alipotoka mwenyewe akamuuliza, ehe, una tatizo gani? Asema, nimeokota tunda limeanguka barabarani, lakini na hakika limetoka kwenye mti wako ndani ya shamba lako. Nimekula kwa njaa, lakini nimekumbuka nimekula haramu. Nataka mawili, imma unisamehe, ukubali kwamba umenisamehe, au kama ni kunipa adhabu yoyote, hata kama ni kufanya kazi kwako, niko tayari. Mimi sitaki niende mbele ya Allah nimeingiza riski ya haramu. Jamani, mkisikia watu ulimwengu ulikuwa na neema, neema zililindwa. Neema hazilindwi na watu kwamba tukipata rais huyu ndio mali atakuwa hivi, tukipata. Hapana, sio. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sisi ndio wenye kubadilisha ulimwengu. Tukitaka uwe mzuri, tubadilike sisi, na sisi Waislamu ndio wakuwa mfano, kwa sababu Allah katufanya sisi ni mfano wa ulimwengu, wa kuonyesha ulimwengu watu waishi vipi. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa ala nnas wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida. Ni sisi tumeletwa, Allah akatufanya umma bora, umma wa katikati, ili tuwe ni mashahidi kuelekeza watu njia sahihi ya maisha, vipi wataifikia siratu mustaqim. Kwa sababu sisi nasi hatungeijua njia hiyo ila tuna kiongozi tuliotewa, wayakuna rasulu alaikum shahida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katulekeza barabara ya kuishi, katulekeza barabara ya kuishi. Lakini la kusikitisha ni kwamba leo sisi tumekuwa mstari wa mbele, maisha yale yale wanaoishi wale wasiojua wanapokwenda ndipo tunapoishi sisi. Yule Thabit akashtuka sana, yani huyu amekula mfano tembe moja ya tende au chungwa au epuli moja, safari ya shamba langu lilipo mpaka kuja huku kutaka kuomba msamaha kwa ajili amekula ni haramu. Thabit akamwambia, nitakusamehe kwa sharti moja. Naam, nipe sharti yoyote, mimi sitaki kukutana na Allah na mdomo wangu umeingia haramu. Amwambia, mimi nina binti, na alikuwa na binti yake mmoja tu, lakini binti huyo kipofu, hasikii, hasemi, hatembei, pale alipo ni pale pale, hatoki. Ukubali umuoe. Subhanallah, uambie uoe mke, mke mwenyewe kipofu, kiziwi, kiwete. Sasa jamani, mke huyu kweli? Thabit asema, kwa ajili nimekula halali yako, nimekudhulumu, niko tayari nitabeba msalaba huo, niko tayari nitabeba uzito huo mimi, pamoja kuwa ni uzito. Akamwambia sawa, mimi nakuozesha binti yangu. Hapo hapo akamwozesha.